Wakili Profesa Hassan Nandwa hatimaye amepatikana. Nandwa ambaye alitoweka siku 11 baada ya watu waliojitambulisha kama maafisa wa polisi kuvamia nyumba yake alipatikana akiwa hai katika mji wa Mwingi, kaunti ya Kitui. Familia yake Nandwa inasema kuwa anapokea matibabu kwanza na bado hajaweza kujieleza kuhusiana na kisa hicho. Mteja wake Elgiva Bwire bado hajulikani aliko. Haya ni huku chama cha wanasheria nchini LSK na viongozi wa Kiislamu wakikashifu visa vya utekaji nyara humu nchini.
Those officers in the security sector who believe that they will not be held personally responsible, whether they are the bosses or the individual officers, take note. And if you are in law enforcement, law comes before enforcement. If you are in national security, national comes before security. And we should take comfort that Professor is safe and sound, but alarm bells should be ringing in the heads of every sane, law-abiding Kenyan that tomorrow it could be you or me picked from a street, and you might not come back.